Tangaza rasmi kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki imeunda timu ya waangalizi wa uchaguzi wa Kenya kwa mwaka 2022. Tumekuja hapa kwa mwaliko wa Independent Electoral Commission, Elections and Boundary Commission ya Kenya, maana hatuwezi kujipeleka wenyewe, kanuni inataka hivyo. Lakini pia tunakuja hapa kwa sababu katika mkataba ule unaounda Jumuiya ya Afrika Mashariki, Article 6D inataka nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wazingatie utawala bora uliojengeka juu ya misingi ya demokrasia, utawala wa sheria, uwajibikaji, uwazi, haki, fursa sawa kwa watu wote, usawa wa jinsia, lakini pia unaotambua na kuendeleza haki za binadamu kwa mujibu wa mkataba wa Jumuiya wa Afrika kuhusu haki za watu na binadamu. Kwa hiyo sisi baada ya kupata mwaliko huo, Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki ameunda timu ya watu 52. Mimi nitakuwa ndio kiongozi wa hiyo timu, tasaidiwa na Mama Fatma, mbunge wa jimbo wa Bunge la Afrika Mashariki. Na tutafanya kazi hiyo kuanzia leo na tarehe 12 tutaondoka kwa tumekamilisha kazi yetu. Lakini tunakuja kufanya nini? Kwanza kuangalia, maana sisi we are only observers, not monitors, please. These are two different words. We are election observers, we are not election monitors. Kama kuna watu wamejipa mission ya kumonitor hao wengine, lakini sio mission hii. Kwanza tunataka kujua jinsi wadau mbalimbali wanaohusika na uchaguzi huu walivyojiandaa kuendesha na kushiriki katika uchaguzi. Pili, tunakuja kuangalia jinsi shughuli za uchaguzi zinavyoendeshwa kama zinazingatia misingi ya kimataifa, ya kanda na hata ya ndani yenyewe ya sheria ya Kenya. Maanake pia tunaangalia, je, sheria za Kenya zinasemaje kuhusu uchaguzi? Je, wanauendesha kwa kuzingatia, kwa kuziheshimu sheria zenyewe zilizotungwa zinazotawala uchaguzi? Lakini pia tunakuja kuangalia kama katika kuendesha shughuli za uchaguzi huu zinazingatia misingi ya demokrasia ambayo Jumuiya ya Afrika Mashariki inataka nchi izingatie kwa mujibu wa mkataba au katiba ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa mwishoni tutatoa mapendekezo yetu hasa kwenye maeneo ambayo tunaona kuna haja ya kuimarisha. Kama hayapo ya kuimarisha, mambo yamekwenda vizuri, basi tunasema well done, please continue to do the good work. Lakini kabla ya hii deployment tunayofanya sasa ya hii mission, tulifanya nchi Jumuiya ya Afrika, Jumuiya, Umoja wa Afrika, Jumuiya ya Afrika Mashariki, IGAD na COMESA kwa pamoja tulituma timu ambazo zimezunguka nchi nzima ya Kenya kwa ajili ya kunusanusa, Kuona hali ikoje, kupima upepo unavyokwenda, mambo yanakwendaje. Hiyo ilikuwa ni ya pamoja ya mashirika yetu hayo. Hiyo ilikuwa kama miezi miwili iliyopita, mwezi mmoja uliopita. Na sasa ndio tuna deploy hii, na kila mmoja kati ya hawa wame deploy pia observer missions. Katika kufanya kazi zetu tutapata nafasi ya kuzungumza, kusikiliza wadau mbalimbali kwa uchaguzi huu. Kwanza ile tume yenyewe ya uchaguzi ya Kenya, tusikilize vyama vya siasa, tusikilize wagombea, tutazungumza na mahakama, wenzetu wa kwenye mahakama, tutazungumza na vyombo vya dola ambavyo vina wajibu wa kuhakikisha kwamba uchaguzi huu unasimamiwa vizuri, unakwenda vizuri. Tutazungumza na waandishi wa habari. Tumeanza tu leo, lakini tutapata nafasi nyingine tena siku nyingine. Lakini pia tutazungumza na asasi za kijamii, civil society organizations. Tarehe 11 mwezi huu tutatoa taarifa yetu ya awali ya maoni yetu juu ya mwenendo wa uchaguzi mzima, mission yetu ilivyouona. Lakini tunasema kwa ujumla tunatoa pongezi nyingi kwa Wakenya kwa jinsi mambo yanavyokwenda mpaka sasa. Kuna amani, kuna utulivu. Maneno ndio siasa. Lakini kwa mpaka sasa kuna amani, kuna utulivu, na matumaini yetu ni kwamba hali itakwenda hivyo mpaka mwisho wa uchaguzi. Asanteni. Kikeki kimefurahi.